Nitumie nafasi hii vile vile kwa namna ya pekee kabisa kutoa shukrani zangu nyingi nyingi sana za dhati kwa ndugu zangu wa Benki Kuu ya Tanzania kwa kunialika mgeni rasmi katika tukio hili muhimu la kuzindua kikao kazi hiki. Ninatoa shukrani zangu za dhati vile vile kwa washiriki wote kwa kuitikia wito wa kushiriki kikao kazi hiki muhimu. Ndugu washiriki, nimeambiwa kwa dhumuni la kikao hiki ni kupata mrejesho kuhusu takwimu mbalimbali za kiuchumi mnazokusanya na kuwasilisha Benki Kuu ya Tanzania, lakini pia mtajadiliana kwa kina hatua za kuchukua katika kuboresha upatikanaji wa takwimu bora na kwa wakati pindi zinapohitajika. Kwa namna pekee nitoe shukrani zangu za dhati kwa jitihada mbalimbali ambazo mmekuwa mkizifanya katika kuhakikisha upatikanaji wa takwimu za kiuchumi zinazosaidia kuhabarisha umma kuhusu mwenendo mzima wa ukuaji wa uchumi Tanzania. Ndugu washiriki, Benki Kuu ya Tanzania tawi la Dodoma ina jukumu la kufuatilia maendeleo ya uchumi, katika kanda ya kati. Na kanda hii ya kati inajumuisha mkoa wetu wa Dodoma na mikoa mingine. Nadhani na Singida itakuwa
Singida, Tabora na Morogoro.
Singida, Tabora na Morogoro. Na katika kutekeleza jukumu hili, Benki Kuu hufanya tathmini ya mwenendo wa shughuli za kiuchumi zinazofanyika katika kanda yetu na kuandaa taarifa ambazo hutumika ndani na nje ya Benki Kuu, ikiwemo katika semina, mikutano ya wadau, maadhimisho kwa mfano kama Sabasaba na Nane, na kwenye vikao vya kamati ya ushauri wa mkoa, kile kikao kinaitwa RCC. Hivyo ni muhimu kwa mkoa wetu kutoa ushirikiano wa dhati katika kuhakikisha kuwa taarifa na takwimu zinazoandaliwa ni sahihi. Taarifa na takwimu zinazoandaliwa ni sahihi na zinawasilishwa Benki Kuu na kwa wadau wengine kwa wakati kila zinapohitajika. Pia ni muhimu kuhakikisha kuwa takwimu tunazopeleka kwa wadau wetu na zile zinazotumika katika kuandaa taarifa mbalimbali hazikinzani. Hali hii itawezesha chambuzi zinazofanywa na Benki Kuu kutoa matokeo sahihi na yanayokidhi matarajio ya wadau katika ngazi zote, tukiwemo sisi wenyewe. Na taarifa hizi, ndugu zangu, si kwamba ni kwa ajili ya sisi tu wa Tanzania, lakini kuna jumuiya ya kimataifa wanahitaji taarifa hizi. Binti yangu sana anajua kwamba International Monetary Fund, IMF, Benki ya Dunia huwa anakuja mara kwa mara kuhitaji taarifa hizi. Kwa hiyo taarifa hizi si kwa ajili yetu sisi, lakini kwa ajili ya hata na mataifa mengine kutuangalia tunavyosimamia chumi zetu.